Ukiamka asubuhi hujisikii njaa, kwa nini unakula breakfast wakati hujisikii njaa? Imefika saa 5 unajisikia njaa, ndo muda maalum sasa wa kula chakula chako. Imefika saa 7 wenzako ndo wanataka kula, lakini wewe unajisikia tumbo limeshiba. Kwa nini unatenga chakula ule eti kwa sababu saa 7 imefika? Unatakiwa ule pale unapojisikia njaa tu. Kwa hiyo ukitaka ujikinge na maradhi ya lishe, jitahidi tu ule unapojisikia njaa. Ukifuatilia kwa kina chimbuko la mabadiliko ya idadi ya milo kutoka kwenye kula tu unapojisikia njaa kuja kwenye milo mitatu na hatimaye tuko kwenye milo 6 kwa siku. Na ninakuhakikishia kwamba kuna Watanzania ambao wanakula zaidi ya milo 6 kwa siku. Sababu ya kwanza kabisa ni pale tuliposhauriwa ya kwamba vyakula ambavyo tunatakiwa tuviweke kwa wingi katika sahani ni asilimia 55 mpaka 60 mwaka 1977 kwamba viwe ni vyakula vya wanga. Umeona? Vyakula vya wanga katika mwili wa binadamu haviwezi kukaa zaidi ya masaa 2 mpaka masaa 3. Hii inasababisha wewe uwe unasikia njaa mara kwa mara. Vyakula vya wanga ni kama moto wa karatasi, moto wa mabua ya mahindi. Ni moto ambao unawaka ghafla na kufifia haraka. Kwa hiyo mara tu baada ya kula haukai masaa 2 mpaka 3, unahisi tena unataka kula. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinashawishi kula mara kwa mara, vyakula hivi vinatuongezea idadi ya milo na kuuzuia mwili usiingie kwenye matengenezo. Unafupisha muda wa mwili kutoka kwenye kutumia kile chakula uanze kuunguza mafuta ya ziada na uanze kufanya matengenezo. Tunaona watu wengi ambao wanapopunguza idadi ya milo na kuongeza muda wa kutokula, wanaushinikiza mwili kuanza kutumia mafuta mabaya, wanapungua uzito, wanadhibiti kisukari, idadi ya dawa inapungua, wanadhibiti presha, idadi ya dawa za presha inapungua kwa sababu tu wameupa mwili muda wa kufanya matengenezo. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba unapokuwa katika mfungo wako, mwili wako unakuwa unazalisha homoni nyingi ambazo zinakusaidia wewe kufanya matengenezo. Kwa hiyo nakushauri kuanzia leo, jitahidi sana ule tu unapojisikia njaa. Epuka kitendo cha kula kwa sababu muda umefika, huku ukiwa hauna njaa, haujisikii kula chochote. Kwa kuhitimisha, ningependa kushauri ya kwamba jitahidi sana kuepuka tabia ya kutumia chakula kama chanjo ya njaa. Njaa huwa haina chanjo, yaani huwezi ukasema ya kwamba kwa sababu sasa hivi sina njaa, hebu ngoja nile, halafu nikishakula sitapata njaa masaa fulani. Na kuhakikishia, fanya utafiti wako mdogo. Watu wengi wanaokula tu mara baada ya kushusha mguu kwenye kitanda huku wakiwa hawana njaa, huwa hawawezi kufikisha saa 7 huku hawajala chochote pale katikati. Kwa hiyo ulaji wa bila kuhisi njaa unasababisha wewe uwe na idadi kubwa ya milo kwa siku bila sababu ya msingi. Usitumie chakula kama chanjo ya njaa na usile kwa kusababishwa na hofu. Watu wengi wanakula kwa sababu ya hofu. Hofu ya kwamba nitapata njaa muda fulani. Hapana, unatakiwa ule kwa kusikiliza mwili unakuamuru nini. Kama una njaa kula, hauna njaa usile. Kadiri idadi ya milo inavyopungua katika sahani yako, ndivyo mimi kama daktari wako ninavyofurahi. Kama umejifunza na umefurahia somo hili la idadi ya milo, unaweza ukamtumia ndugu yako, rafiki yako unayempenda apate kuelimika juu ya idadi ya milo. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu. Karibu sana.